Pesa wanayowapatia wanafunzi, haswa sisi wanafunzi, haitutoshi kwa sababu tutaka vitu vingi, kutengeneza nywele, kununua vitu vya kisasa ambazo wasichana ambao wanavipenda.
Si haya pekee, kwa wanafunzi wanaojisimamia kutokana na kutofadhiliwa na serikali hujikuta katika njia panda, kwani hulazimika kutafuta mahali pa kulala na hata karo za kulipa, jambo ambalo limewalazimu baadhi kutafuta njia mbadala za kujikimu kimaisha, kwani lazima mwanafunzi ale, alale na ahitimu. Na maisha yanapokuwa magumu zaidi, baadhi kulazimika kukiuka maadili ya jamii, mbinu ambazo huathiri maisha yao kiafya au hata kuwafanya wengine kupoteza maisha, haswa watoto wa kike ambao mara kwa mara hujikuta katika mitego ya kina baba sukari, na wengine hujikuta wameingilia ukahaba baada ya kupotoshwa. Kunazo sehemu ambazo zimefahamika kwa wanafunzi wa kike kushiriki ukahaba. Hebu tafakari, ghafla bin vu mwanafunzi anaishi katika nyumba ya kifahari sawia na mavazi yake, na hata kunao walio na magari ya kifahari, ilhali maisha yao awali yalijulikana kuwa kawaida. Na kana kwamba hiyo haitoshi, baadhi hujiunga na magenge ya ujambazi na kuuza madawa ya kulevya kwa wanafunzi wa vyuo na taasisi. Japo wanafunzi wengi hawakubaliani na utovu wa maadili ulioko, wengi wameshindwa kujinasua katika mtego, kwani njia za kujisaidia kutokana na hali hizi, hasa misaada ya fedha kwa wanafunzi kama mikopo na ufadhili mwingine, zimeonekana kwa faidi wachache tu.
Unaona jamaa ana li laptop likubwa lizima hilo, unashangaa ametoa wapi? Kidogo kidogo mashati, matrosa, yani ukienda kwa room yako unashangaa huyu jamaa kwani ni vipi ametoa wapi hizi pesa? Kumbe ni ule ushoga tu.
La muhimu kulingana na wanafunzi wenzao ni jinsi ya kujipanga na kile kichache na kutosheka, ili mradi usijihusishe kufanya maovu yanayoweza kudhuru maisha.